Kwenye majira haya ya mwisho wa mwaka, jizoeze sana kuwabariki wazazi wako, hata kama ni kwa kidogo. Wakumbuke, wabariki. Kazi yao waliofanya kwenye maisha yako ni kubwa, na inawezekana pia wakashindwa kukuambia, lakini mimi mtumishi wa Bwana Mungu amenituma nikueleze. Na usiache kuwabariki wazazi wako kwa kisingizio cha malengo. Kuna mtu anasema nina malengo, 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 lakini fahamu kuwa kwamba hata wazazi wako kuna wakati walijinyima mpaka kununua nguo, walijinyima kwenda vacation, walijinyima kula chakula kizuri, walijinyima kuvaa vizuri, ili wewe unywe, ulale mahali pazuri, lakini pia uweze kusoma. Kwa hiyo ni majira yako na wewe kuwabariki, ili waseme asante Yesu kwa kumpitisha huyu mtoto kwenye maisha yetu, amekuwa baraka. Na hao wazazi watakutamkia neno la baraka ambalo litakusaidia katika mwaka mpya ambao tunauendea, na utakuwa ni mwaka wa baraka juu ya maisha yako. Kuhakikisha hawahitaji kitu kikubwa sana, no, hata kama ni maji tu ya kunywa, hata kama ni soda, we wabariki, mioyo yao ikifurahi watatamka baraka juu yako. Tunakumbuka ile habari ya Isaka na Esau. Alipotaka kuachilia baraka alimwambia kanitengenezee kwanza mawindo ili roho yangu ile ifurahi, alafu ikubariki. Unatamani kuziona baraka za Bwana mwaka 2026? Majira haya ya mwaka yasiishe bure. Fanya kitu kwa wazazi wako ili wale wafurahi na mioyo yao ikutamkie baraka, na lolote utakalolifanya litafanikiwa katika jina la Yesu.